Familia sita katika eneo la Ndiiri huko Tigania Magharibi zimetoswa katika lindi la majonzi baada ya shambulizi la usiku wa kuamkia jana lililosababisha mauaji ya wapendwa wao. Haya yanajiri huku baraza la wazee wa jamii ya Kimeru Njuri Ncheke wakilaani machafuko katika eneo hilo na kutoa wito kwa vyombo vya usalama kuhakikisha waliotekeleza maafa hayo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi ni kwamba haya yanajiri huku operesheni ikiendelea kudumisha amani katika eneo hilo.
Kijiji cha Ndiiri katika lokesheni ya Thinyaine Tigania Magharibi, majonzi yametanda. Familia hii ikimlilia mtoto wao wa kwanza mwenye umri wa miaka 20 aliyeuawa. Kijana huyo aliyemaliza kidato cha 4 mwaka uliopita alikuwa ameajiriwa kama mchungaji.
Alienda kutafuta mahali ng'ombe itakula, akauawa huko.
Julius Kaunyangi, mmoja wa wafugaji wa jamii hii, naye alikuwa na bahati kama mtende, kwani alikuwa pamoja na wale waliovamiwa kabla ya kukimbia na kuokoa maisha yake.
Nikiona mwenzangu akipigwa risasi nikiwa nimetoroka. Sasa wale wamebakiza tu ni wale walitoroka, walijaribu kutoroka.
Wanakijiji hiki sasa wakitoa wito kwa serikali kuhakikishia usalama wao, kwani tangu siku ya shambulizi wanaishi kwa hofu.
Watu wanasoma, wanamaliza, na tena wakimaliza wapati kazi. Tena wanaenda huko kwa huko wajangwa, wanaenda kutafuta kazi huko kwa kuchunga mbuzi na ng'ombe.
Kwa upande wao, wazee wa Njuri Ncheke kutoka eneo la Tigania Mashariki na Magharibi waliandamana hadi katika ofisi ya mkuu wa usalama katika eneo hilo, wakitoa wito kwa wasimamizi wa eneo hili kutafuta suluhu la kudumu.
Tunajua hii kichaka ya wafugaji ni wengi, kuna Wameru, kuna wa Somali, kuna Waturkana, jamii zote ziko pale, na tunajua wako na silaha ama bunduki haramu. Tumekuwa tukisisitiza hizo bunduki haramu sirudishwe kwa serikali. Serikali iko na mpango yake wa kulinda wananchi wake.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Meru naye alituma maafisa zaidi katika eneo hilo kuhakikisha usalama unadumishwa. Hadi kufikia sasa hakuna aliyetiwa nguvuni akihusishwa na tukio hilo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.